Jamani, samanini kwa kuchelewa, nilikuwa nje ya wakati, lakini nimejitahidi kufika. Maombi yenu nimeyasikia mimi kama Dr. Digo na nimefika. Kwa hiyo niseme, kwa sababu pia tunakwenda kwa time, time is makangability, time is money, tuweze kujaribu nisikie matatizo yenu niweze kuyatatua, tuyafanyie kazi, afya ziende sawa, kila kitu kiende sawa sawia, au sio bana?
Sawa. Ya.
Kwa hiyo karibuni, niseme itifaki imezingatiwa. Karibuni sana.
Asante sana.
Mimi ndio daktari bingwa, daktari kuntu, daktari shababi kwa ajili ya kupambana na magonjwa pamoja na matatizo yote ya kifamilia na yasiyo ya kifamilia, ya kidikteta na yasiyo ya kidikteta. Kwa hiyo lolote alitashindikana hapa kwa Dr. Digo. Huo ni ukweli. Kwa hiyo kama una swali lolote, tatizo lolote, kulingana na jinsi mlivyoniomba nifike, na mimi nimefika. Tuanze na nani? Karibu.
Nimekusikia sana, wewe ni bingwa madokta. Nimekusikiliza YouTube, Facebook, Twitter na kadhalika. Ila kuna kitu kimoja mimi bado sijakielewa, dokta. Kuna ugonjwa unaita epilepsy. Epilepsy.
Epilepsy. Na ujua huo.
So nataka nijue epilepsy inatoka na nini?
Unataka ugonjwa utoke.
Nini inasababisha ili epilepsy itokee?
Aha, nini nasababisha epilepsy itokee? Jamani, ndugu zangu wagonjwa, sorry sio wagonjwa, ndugu zangu wateja, huo ugonjwa aliozungumzia, kasema nini vile? Hiyo hapo. Kasema hiyo. Huo ugonjwa bwana unasababishwa na kitu kimoja kinaitwa horizontal to the parallel equilibrium molecule to the perpendicular fraction to the somebody capacity opportunity. Kwa hiyo basi hivyo ndivyo inavyotokana, na namna ya kutoka ili iishe kabisa lazima kuwe na fansida to the oroda marafin meta kelvin. Lakini chukua hata greda katakata kama siagi, nyonya kabisa makamasi yake, unapona na epilepsy inaisha. Wakina mama na wasikiliza. Ndio.
Nashukuru sana kwanza kuja bwana. Karibu sana. Mimi bwana nimeenda kwenye mashine kubwa kubwa zile za Muhimbili kule.
Umepimwa kwa kile kifaa. Hiyo inaitwa microwave.
Nenda nimewekwa kule, tumbo imeangaliwa, kuna wadudu wanatembea kama nyoka. Chakula inapoingia wanachukua. Kwa hiyo mimi yani muda wote mimi nakaa na plate ya chakula. Kwa hiyo nilikuwa naomba tiba ya wale wadudu ili angalau niwatoe tumboni nirudi katika hali yangu ya zamani.
Sasa tatizo hilo kaka, unajua hawa wadudu wapo tumboni kwa sababu ifuatayo. Wadudu hao kitaalamu wanaitwa bakteria. Tumboni kuna kitu kinaitwa virus bacteria. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo na kuna kitu kinaitwa antivirus. Window inapokuwa imecorrupt, agiza watu wafuatao: chukua sungusungu walipe, security guard, water guard chukua, Wasafi, nenda pale Wasafi kwa Diamond, wachukua wale bodyguard waajiri kwa ajili ya kumaintain njaa yako, kwa sababu wadudu ni walafi. Kazi ya wadudu ni kula chakula ambacho unachokila, wanakupa hasara, utajikuta unakula kilo 10 per day. Sasa uone ni shida na uone hasara. Kwa hiyo chukua water guard, security guard, changanya wote, weka kwenye microwave wachemshe. Chukua rice cooker na pressure cooker, lima kwa pamoja, zichanganye, kila kitu kitakuwa sawa.
Dokta bwana, mimi nasumbuliwa na tumbo.
Tumbo. Kwani tumbo lako linakuwa linasumbua?
Yaani hata sielewi, linaunguruma tu.
Linanguruma kama simba wa Yuda. Tatizo kubwa sana hilo. Mimi nafikiri ili tumbo liache kunguruma. Unajua wengi wanapata matatizo, yani tumbo linapokusumbua. Kuna wengine wanasumbuliwa na wanawake, wanaume, si ndio? Wanaume mnasumbuliwa na wanawake.
Ndio.
Wanawake pia mnasumbuliwa na wanaume. Mapenzi pia yanawasumbua, pesa inawasumbua na tumbo pia linakusumbua. Chukua makabeji, unajua makabeji? Makabeji.
Chukua kabeji, nenda kalipande. Ukishalipanda ruka sarakasi shufani mara 5, tumbo linaacha kunguruma na linaacha kusumbua. Ikikushinda sana, chukua Suzuki ya baridi, kunywa kila siku asubuhi. Suzuki ikikushinda, meza hata Toyota, utakuwa sawa. Sawa binti? Haya mama yangu mwingine.
Dokta, mi kama unavyoniona hivi na tatizo la usingizi, yaani siwezi kuelewa bila kusinzia.
Naam, naam.
Ili nielewe lazima kwanza nisinzie. Yaani kama mnavyoongea hivi ndio maana mdodo kwa nasinzia sinzia hivi, siwezi kuelewa kabisa. Sijui utanisaidiaje dokta.
Wakati mimi nakujibu, endelea kusinzia unielewe. Jamani, tatizo la kusinzia linatokana na homoni kuyumba kwenye matamvua ya frequency to the barometers. Na barometers huwa inalimwa kulingana na akili ya mafenesi yanavyoyumba kwenye matamvua. Sasa hili ni tatizo, na mimi niseme tu kwamba tatizo lako litaisha endapo ukiwa unaendelea kusinzia. Kwa hiyo ni bora uendelee kula dozi ya usingizi vivyo hivyo.
Mimi nimekuja nasumbuliwa na mgongo, dokta.
Na wewe pia unasumbuliwa na mgongo. Mgongo unafanyaje?
Mgongo wangu yani unakata kila wakati.
Unakata. Katika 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 kata kata, ndo linakata.
Ndio nimekuja ili unisaidie, nitapataje tiba yako?
Hilo limeisha hilo. Upungufu wa homoni huo. Kwa hiyo si una namba zangu? Siwezi kutaja hiyo tiba hapa hadharani, nitakutumia maelekezo utafuata, sawa?
Nashukuru dokta.
Ila epuka kuweka mziki wa singeli, kutafanya mgongo uanze kukata, na mgongo unapokata mauno wakati wa mziki inakuwa ni shida, sawa? Niliona mkono pale.
Mimi na kijana wangu yuko nyumbani pale, kwa jina anaitwa Shekiwani.
Sheki one.
Yeah. Huyu anasumbuliwa sana na matatizo ya nani ya njaa njaa kila wakati. Kwa hiyo nashindwa kujua kwamba tiba zaidi ni nini ili aweze kuwa yuko fresh.
Cha kwanza huyo bwana anaathiriwa na ugonjwa kulingana na jina lake. Cha kwanza anaitwa Shake One. Maana ya Shake One, shaking, hilo ni tatizo lililomuua marehemu Michael Jackson. Kwa sababu Michael Jackson alikuwa na shida za kushake. Ila hu, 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 yaani anacheza. Kwa ile shaking ikawa imemwathiri akajikuta amekufa kwa sababu ya kushake. Kuna uwezekano mwambie ameze plaster. Plaster. Bila kusahau pliers ya ichemshe kwenye nini? Kwenye Brenda Fassie. Chukua Brenda Fassie, tia plaster mle ndani, tia na pliers mle ndani, chemsha pamoja na utitiri, weka pamoja na screw. Kila kitu kinakuwa sawa.
Bwana daktari, mimi nina shida moja, mate yangu yanauma sana.
Umesema mate anauma. Tatizo kubwa sana, bora yangekuwa yana kijiko, lakini kwenye swala la kuuma ni shida. Na mate kwa Kiingereza inaitwa saliva. Ukiweka neno saliva front ina maana ni matembere. Matembere ni mboga. Si tunaelewana vizuri? Mboga ambazo zinapatikana kwenye kilimo cha samaki yanayolimwa kwenye magazeti. Kama mnavyokumbuka, marehemu Sajuki alikuwa mcheza mieleka mkubwa sana kule Hollywood. Sasa wakati anacheza mieleka anapambana kuwatoa wana wa Israeli, akawa anasumbuliwa na tatizo la mate kuuma, na ndo chanzo cha umauti wake. Sasa ili mate yako yaache kuuma, chukua hizi vijiko vichanganye kwenye stili waya, sawa? Chemsha pamoja, ogea, fulia, yapige chini, kila kitu kinakuwa sawa sawia. Umeelewa mama? Mwingine labda kuna alibaki hapa. Mzee unaniangalia sana, unanitisha, kuna tatizo?
Mimi na tatizo kubwa sana linanisumbua.
Ndio.
Yaani siwezi kuishi bila kuvuta bange. Yaani napenda sana bange.
Alowe.
Yaani hapa nimekuja nimevuta bange yani.
Hilo tatizo lako limeanza tangu enzi za mababu. Kwa mfano babu yake Bob Marley, Lucky Dube, Tupac Amaru Shakur, B.I.G. Notorious, Hao wote walikuwa na lima na wewe unavuta, wenzako walikuwa wanakunywa, wanakula na wanavuta. Can you imagine my friend? Lakini mwisho wa siku alipata madhara. Sasa ili madhara haya ya kutoke, usiwe unavuta mara kwa mara, kwa sababu bangi inaitwa bange marijuana. Si unanielewa vizuri? Lazima uvute ukiwa na hela. Kama huna hela uruhusiwi kuvuta bangi. Kama una njaa uruhusiwi kuvuta bangi. So unaathiriwa. Jinsi tulivyosokota nywele hivi, wahenga wanasema akili ni nywele, sio? Lakini zikiwa zimenyanyuka hivi, sio zimeviringika. Umeziviringa nywele, akili itatoka wapi? Fumua nywele hizo. Ushauri wa kwanza.
Lakini dokta nishafumua sana.
Tatizo, yani kuna mawili kati ya kufumuliwa na kufumua. Wewe umefumua, umefumuliwa. Fumua.
Dokta, mi shida yangu ni kwamba wakati wa baridi figo huwa zinanikaa kwenye meno.
Figo zinakaa kwenye meno. Unajua matatizo haya yalianza kipindi cha nyuma sana, na haya mambo yalianzia Real Madrid huko Hispania, lakini chanzo chake kikuu kilikuwa ni Ureno, ndipo figo ilipoanzia. Na figo ilienda mpaka Madrid ikasumbua sana, na ilikuwa inahangaisha sana namba 7. Sasa ili uweze kusolve tatizo hilo, ili uweze kuwa vizuri, cha msingi cha kufanya, chukua CR7. CR7 ni dawa na tiba kwa ajili ya figo yako. Ukishindwa sana kupambana na CR7, chukua kitu kinachoitwa MES. MES ukinywa inakuwa chungu. MES. Yaani ukinywa inakuwa chungu mbaya kama mkojo wa punda. Hizo ndo tiba. Kwa hiyo CR7 ikikushinda, kunywa MES. Kila kitu kinakuwa sawa. Karibu mzee.
Wewe sio dokta.
Ni kweli mimi Hapana, mimi sio dokta, mimi ni daktari.
unapotosha watu. Tofauti ni nini?
Tabibu.
Jamani, huyu sio daktari. Ndio huko YouTube wewe.
Mimi nawapotosha jamani.
Ndio yupo kweli YouTube.
Si ni kweli?
Inapatikana kweli YouTube.
Sinawasaidia watu. Ndio. Sasa mzee vipi tena?
Nakuuliza umesoma chuo gani wewe?
Oxford.
Una degree gani wewe?
Degree. Nina degree centigrade Fahrenheit 160 ya kuchemsha maji.
Umeona sasa. Hizo dawa hasa wewe, hiyo dozi uliopewa hiyo usinywe.
Mzee, mbona
wewe utakuja yaani utaua watu.
Nitaua watu, nishaua watu.
Utakuwa responsible.
Sasa haya wewe inakuhusu nini mzee wangu? Mbona mimi jamani tunaongea kistaarabu?
Huyu muongo jamani.
Huyu daktari gani?
Sio nimekaa hapo
Huyu daktari gani?
Mimi natoa.
Angalieni dozi alizowapa.
Na mimi nikwambie tu mzee, mimi nimesoma na baba yake Michael Jackson.
Tunazisikia tu kwenye redio sifa zake.
Umesoma na Jackson 5 wewe?
Jackson 5 nimesoma naye mimi. Oxford. Oxford Uingereza.
Jamani, Huyu akamatwe.
Na Dodoma
Huyu sio daktari. Huyu daktari wa mchongo. Huyu akamatwe. Wewe Abdul.
Sikiliza bwana.
Lete polisi.
Yaani wewe mwenyewe kapitia amepitia jeshini wewe
Sikiliza, mimi nimesoma Dodoma nchini Hispania, Mogadishu pale Somalia.
Muongo
ya kufungua na kubandua na nini.
Umeona? Dodoma iko spine.
Naombeni mnisikilize. Kiukweli mimi daktari yuko vizuri. Kwa sababu mimi hiyo dawa nimeshatumia kila dawa nimeshapona.
Uko sawa kabisa.
Kwamba eti daktari hayuko vizuri.
Ndio, ndio, sawa.
Umepona,
Kuongea kwenye uwezi.
Sawa, nielewe
Neno moja. Na dokta.
Nisikilizeni, mimi nimesoma kama nilivyowaambia.
Yaani
mtu kabisa anaongea Kiingereza
Yeah, yes of course, to the maximum, to the frequent, to the this is it. What is this to the nani?
Bwana huyu au sio bwana.
Some people call me mzungu to the nani.
Nilikuwa na magonjwa sugu.
Nisikizeni. Huyu daktari mwongo.
Kweli?
Sifuate hivyo. Huyu hapa, hebu mkamateni.